Naam, uhali gani mwanaspoti mahala popote ulipo. Tunafanya tena kupatana kwenye Kona ya Spoti, zungumzia Game Review, na nikitumai kwamba mahala popote ulipo kwema kabisa, kwema nilipo, twazidi kumshukuru Mungu na kama kawaida tunajivunia neema, rehema na upendo wake. Mengi yanatendeka, mengine tunayatarajia katika ulingo wa spoti, hasa anapozungumzia soka. Kikubwa zaidi bado wanazungumzia AFCON ambayo iliweza kutamatika siku ya Jumapili, na kikubwa zaidi kuna ripotiwa kwamba CAF imeweza basi kumpiga marufuku, nazungumzia kocha mkuu wa timu ya Senegal, Pape Thiaw. Ni baada ya hatua yake kuambia wachezaji waondoke mchezoni, nakumbuka dhidi ya Morocco kwa takriban dakika 15, robo saa hivi walikuwa nje ya uwanja, na inasemekana kwamba kwa sababu ya tukio hilo ambalo pia rais wa FIFA Gianni Infantino ameweza kulaani akisema kwamba katika sheria na kanuni za mpira swala hilo halikubaliki na si swala ambalo unasema ni la kupigiwa mfano na si swala nzuri, si kwamba pia mimi nalisapoti kwa sababu siliungi mkono. Najua kwamba wachezaji wa Senegali na kocha walikuwa na sababu yao, na labda ni zile hasira, kughadhabishwa na hatua ya mwamuzi, hasa baada ya kuna bao ambalo walikuwa wamefunga na referee hata hakugojea bao lifungwa, alipuliza kipenga akidhania kwamba kuna kosa ambalo lilikuwa limefanyika. Mchezaji wa Morocco Achraf Hakimi alikuwa amechezewa visivyo, na unajua kwamba pia kanuni zimebadilika sasa hivi hata kuna bao linafungwa offside, lakini referee anaruhusu lifungwe, lakini waangazie kwenye VAR. So hatua yake ya kuharakisha kupuliza kipenga labda iliweza kuwaghadhabisha, alafu baadaye kutoa mkwaju wa penalti dakika za mwisho, labda alikuwa na hasira, inakubalika. Hapo na mimi najua kwamba walikuwa na sababu yao ya kuweza kuondoka pale, lakini tutarajie tuone. Najua adhabu, marufuku inaweza kuja na adhabu, anaweza kuwa wakuwa suspended, kupigwa marufuku pale kwenye touchline, tusimuone. Pili anaweza pigwa faini. Ni swala ama yote ya wane, ni swala la kugojea tuone hali itakuwa namna gani. Kando na hapo, naangazia kijana ambaye anachezea kiungo wakati ambaye anachezea Harambee Stars, namzungumzia Mansur Okwaro ambaye ni kiungo wakati pale Nairobi United, atakuwa akielekea kule Ufaransa, nazungumzia Ligue 2 ambapo Mkenya yupo anaitwa Joseph Okumu kule Reims, kwa anaenda kwa kipindi cha miezi 6 mkopo kutoka Nairobi United, lakini kipengee ambacho wameweza kukubaliana na Nairobi United Reims ni kwamba wanaweza msajili mchezaji baada ya miezi ngapi? Miezi hiyo 6. Tunamtakia kila la heri. Tulimuona kwenye michuano ya CHAN, kijana ambaye anazungumzia anaweza cheza kama kiungo wakati vile vile pia anaweza cheza kama defender. Kando na hapo, UEFA Champions League inalindima usiku wa leo. Manchester City dhidi ya Bordeaux inapiga pale saa 2:30, alafu kisha zungumzia timu ya Arsenal baadaye saa 5 za usiku dhidi ya timu ya Inter kule San Siro, alafu wanapiga nyumbani Tottenham Hotspur dhidi ya Dortmund ambao ningependa kuwazungumzia kwa sababu hawajakuwa na msururu mzuri wa matokeo saa kocha Thomas Frank ana umri wa miaka 52 kutoka kule taifa, nazungumzia Norway ama Denmark pale, na ukimwangalia vizuri Thomas Frank kutoka kule taifa la Denmark, ndio ni kwamba kati ya mechi 15 ameweza kupata ushindi katika mechi tatu. Niliwaona mashabiki baada ya wao kufungwa bao la pili na West Ham dakika za jioni za majeruhi, wakiinua mabango na wakisema "It is time for change." Na hapo jana asubuhi waliweza kupatana wale ambao wanazungumzia ni wakuu katika timu ya Spurs ambao hapo baadaye pia walikaa kikao na Thomas Frank, namzungumzia Vinai, Johan pamoja na Nick na kikao ni kuweza kujua mustakabali wa timu ya Spurs. Hapo baadaye alizungumza Thomas Frank kwenye press conference kabla ya mechi yao leo dhidi ya Borussia Dortmund, na akawa anazungumza kwamba anahisi na Wale ambao nazungumzia ni management ya Spurs, the board yenyewe inamuunga mkono. Aliulizwa swali kuhusu hatima yake, akasema kwamba baada ya mkutano alielezwa ikiwa kwamba atapoteza bado wana imani na bado wako nyuma yake, akipoteza bado wana imani na wako nyuma yake. Kwa hivyo akasema kwamba hatima ya maisha na hatima ya mpira katika saa ambapo unakuwa mkufunzi wakati mwingine haijulikani, lakini tuzungumze ukweli kwamba pale Spurs nadhani kwa Thomas Frank ni siku tu ama saa za kuhesabu tu, kwa sababu hali imekuwa ngumu kwake. Achia mbali majeraha, majeruhi ambayo wachezaji wake wamekuwa wakipata. Zungumzia majeraha kama Ben Davies, siku ya West Ham alipata jeraha na hapo jana akafanyiwa ile ambayo nazungumzia ni upasuaji wa goti. Kwa hivyo ina maana huenda akawa nje ya mkeka. Usisahau kwamba Dejan Kulusevski amekuwa nje. Zungumzia James Maddison, kiungo mbunifu pia amekuwa nje. Lakini kikosi cha Spurs kwa ujumla ukiangalia matokeo hayajakuwa mazuri hasa kule nyumbani Tottenham Hotspur Stadium. Ni kikosi ambacho ukiangalia, yes, aliingia na matumaini, aliingia kaanza vizuri, namzungumzia Thomas Frank kwa kipindi fulani nadhani na Arsenal walikuwa na kabana ko pale, lakini kwa sasa hivi ukiangalia saa pale nyumbani matokeo hayajakuwa mazuri. Pia wachezaji, kuna kipindi fulani ilikuwa ile mechi ya Chelsea dhidi ya Spurs, nilimuona Micky van der Ven, Pedro Porro, Jed Spence wakati fulani hata baada ya mechi wakijaribu kusalimiana pale na kocha kwa mkwana, unaona kwamba hawajapendezwa labda na uongozi wake ama vile ambavyo anapanga kikosi chake. Kwa hivyo kuna mengi ya kutarajiwa katika kikosi cha Spurs. Hivi Yves Bissouma hajakuwa akishirikishwa, lakini siku ya Jumamosi tulimuona akishirikishwa kwa mara ya kwanza. Pale mbele Mathys Tel, Dominic Solanke, kocha hajajua nani anafaa kucheza pale. Kwa hivyo I think Thomas Frank siku zake pale tu sidhani kama anabakia na siku nyingi pale. Kumbuka Spurs ni timu ambayo tumekuwa tukiona hivi karibuni. Kumbuka sasa hivi wanacheza UEFA Champions League, kumaanisha msimu jana pia si kwamba walikuwa wazuri ndio wakapatikana Champions League. Unakumbuka walitumia mlango wa pili baada ya kuipiga United kwenye fainali ya Europa, na wakati huo walimaliza nafasi ya 17, you can imagine, na akafutwa kazi Ange Postecoglou. So I think usimamizi wa Spurs hawangetaka kufikia hapo ambapo walifikia last season. Sasa ukiangalia wayuko Europa, wakitolewa kwenye UEFA Champions League inamaanisha msimu kesho tutaona kwenye michuano ya bara Ulaya. Kwa hivyo kwangu mimi, maoni yangu, I think Thomas Frank leo, I think mkutano ambao bodi ilifanya hapo jana, hata kama baadaye walizungumza wakamwambia tuko nyuma yako, tuna imani na wewe, but I think ni yale maneno tu ya kumpa nguvu na matumaini kwamba mchezo wa leo afanye vizuri kwa vyovyote vile, lakini akipoteza leo tusidanganyane, tarajia labda atakuwa akipigwa kalamu, kwa sababu ukiangalia makocha wengine wamefutwa kazi. Mzungumzia Ruben Amorim, Enzo Maresca, ingawa labda ulikuwa uamuzi wake kuondoka ni baada ya msururu mbaya wa matokeo. Kwa yake Thomas Frank, labda tu tunahesabu saa kabla mchuano huo dhidi ya Borussia Dortmund. Ukiangalia pia baada ya Dortmund wanaenda kucheza dhidi ya Burnley, baada ya Burnley acheze UEFA Champions League dhidi ya Eintracht Frankfurt, baada ya hapo anacheza dhidi ya City na United. Spurs inakuonyesha kwamba lazima wakuwa wamejiandaa kwa ajili ya mechi hizo kwa sababu si rahisi. Kwa hivyo naomba nikomee hapo, najua tutapatana baada ya mchuano wa leo, tutakuletea moja kwa moja ndani ya Wingu Radio 94.8 FM kwenye Kona ya Spoti na mwenzangu upande wa pili. Kwa hivyo baada ya ile mechi tutafanya analysis, game review kidogo dakika kama 4-5 pale, tuangalie mchezo utakuwa vipi na kwa ujumla mechi ambazo zitakuwa zimepigwa. Kwa hivyo niruhusu nikomee hapo, nikutakie kila laheri katika jitihada zako. Mungu akufanikishe hapo baadaye majaliwa, tupatane tena.